Watu watano wamefikishwa katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu leo Februari 26 mwaka 2019 wakikabiliwa na mashtaka manne ya kuingiza nchini kemikali bila kuwa na vibali. Washtakiwa hao ni Jumanne Mazunde, Godfrey Kiwelu, Nsia Mbonika, Nchakani Mhina na Joseph Omollo. Washtakiwa hao wamesomewa mashtaka yao mbele ya Hakimu Mkazi Mkuu Huruma Shaidi na wakili wa serikali Wanko Simon. Wakili Wanko amesema washtakiwa wanakabiliwa na makosa manne ya kuingiza nchini kemikali mbalimbali kutokea Nairobi, Kenya. Katika kosa la kwanza linalomkabili mshtakiwa Mazunde, ambapo anadaiwa alitenda kosa hilo Septemba 13 mwaka 2017 maeneo ya Ubungo, ambapo aliingiza nchini kemikali mbalimbali ikiwemo potassium hydrochloride kilogramu 12.5, ammonium chloride 99 kutokea Nairobi, Kenya. Pia kosa la pili linamkabili mshtakiwa Mbonika na Mhina, ambapo wanadai walilitenda Septemba 13 mwaka 2017 Ubungo, Dar es Salaam, ambapo waliingiza kemikali mbalimbali zikiwemo potassium hydrochloride kilogramu 7.5 na sodium hydrogen carbonate kilogramu 29 kutokea Nairobi, Kenya bila kuwa na vibali. Kosa jingine linamkabili mshtakiwa Mhina, ambapo anadaiwa alilitenda kosa hilo Septemba 13 mwaka 2017 Ubungo, Dar es Salaam, ambapo aliingiza kemikali mbalimbali ikiwemo polyester resin kilogramu 100 bila kuwa na kibali cha wizara husika. Mshtakiwa Omollo, ambapo anadaiwa alilitenda Septemba 13 mwaka 2017 maeneo ya Ubungo, ambapo anadaiwa aliingiza kemikali hizo kutokea Nairobi, Kenya bila kuwa na vibali. Baada ya kusoma mashtaka hayo, washtakiwa walikana makosa na wakili Wanko ameeleza kuwa upelelezi wa kesi hiyo haujakamilika. Washtakiwa hao walipewa masharti ya dhamana, ambapo wametakiwa kuwa na wadhamini wawili watakaosaini bondi ya shilingi milioni 10 kwa kila mmoja. Washtakiwa watatu kati ya hao wameachiwa kwa dhamana baada ya kutimiza masharti, ambao ni Kiwelu, Mbonika, Mhina, na kesi imeahirishwa hadi Machi 12 mwaka 2019. Ni habari kutokea katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu. Lakini kwa habari zetu nyingine mbalimbali, usisite kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, katika ukurasa wetu wa Twitter wa Millard Ayo. Usisahau vile vile kutembelea website yetu ya millardayo.com na kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa kutokea katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu.